Hatutaki kuingilia jamii. Kwa hivyo mimi watu wangu wa Kipsigis vile tumekubaliana nitatembea. Wacha nimalize hii maneno ya Ol Kalou. Wale Ol Kalou nimesema jana ni mambo imeisha. Candidate wa DCP ako na over 90%. The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya Ol Kalou. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So he is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu. Inspector General kwao ni hapa, ni jirani yangu hapa. Nimemwambia Inspector General, withdraw the killer police squads in Ol Kalou. Iko polisi wale walitumiza Witima Church ndio wako pale Ol Kalou, ndio wanaleta shida. Na ndio wanapangwa waue Wakikuyu pale. Mimi nimevumilia William Ruto sana. Hata kama amekosea jamii yangu na ametuhangaisha, amefuta watoto wetu kazi, ametuumiza kiuchumi. Mimi mwenyewe ameniumiza na kunitumia wahuni. Nimekuwa a very responsible leader. Nimeuliza watu hapa wamkaribishe na wampatie heshima hata kama hawamtaki. Achukue pesa yake atoke aende. Hata tulikuwa pale kwa mazishi ya Ol Kalou, walitaka kumpigia kelele, nikamwambia msipigie kelele. Mimi nimevumilia sana. Na nimeambia hii jamii apewe heshima yake, tungojee uchaguzi mwaka ujao. Tung'ang'ane na yeye kwa debe aende nyumbani. Lakini mimi nasema akiua watu Ol Kalou kesho, akituma polisi waumize Wakikuyu kesho, mimi nitatoa agizo kwa hii jamii to boycott all his meetings in this region until the next general election. Na ajue juzi niliambia watu wote wasiende maandamano, wakae nyumbani, wakakaa nyumbani. Nikiambia hii watu ya mlima wawachane na pesa yake, mimi ndio niwaambie wachukue pesa yake. Mimi ndio nilitoa amri. Hapana, akiua watu kesho, akiumiza watu pale kesho kutumia polisi, siwezi kubali watu yangu kwenda mikutano yake tena, hata kama ako na pesa. Mambo ya hii kumwaga damu must come to an end in this country. It's too much. Shedding of blood, causing violence in this region is unacceptable. So William Ruto, I'm telling you, if tomorrow you shed blood, if you cause violence in Ol Kalou using the police, I'll have no choice but to give guidance and direction to the people of the Mount Kenya region forthwith to boycott all your meetings until we get you out of power through the ballot next year. Na hiyo nitafanya. Na nikisema itakuwa namna hiyo, na utaona, mtajua mimi ndio mwenye kusema. Awache watu wapige kura kesho. Na wewe kama ni kiongozi, si ujipime kesho. Ujue hii pesa yako kama iko na maana ama haina. Ujue hii vijana wanafuata kama wanakudanganya ama. Why don't you weigh yourself as a leader? Wacha watu wapige kura Ol Kalou ihesabiwe jioni. Then depending on the outcome, ujipange. You go back to the drawing board. But nimeambia huyu mzee wetu Maina Kamanda, because huyu hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007, na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hii uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi.
Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha. Hata ripoti imetoka ya Kofi Annan Foundation inasema ya kwamba there is likelihood of violence 84% because of the way IEBC is handling matters na vile Kipchumba Murkomen ameleta goons in the country. Iko hatari mbele. Kujikinga, tunataka wazee ya jamii zote mbili waanze kuongea, ndio tukubaliane ya kwamba hata kuwa na shida ya kisiasa jamii zetu hawezi pigana. Tumekubaliana na sisi nataka tutafute urafiki, tukae pamoja. Mimi nimeshukuru sana, thank you very much. Nimeona mama amekuja ananifugia jicho ati chakula inakuwa baridi. Ndio amekuja hapa ananiweka pressure. Lakini nimekaa na yeye miaka mingi, mimi namjua, nikimuona ninajua ni nini. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu. Tumekubaliana. Wale wa mama ya Dikil wale walifanya kampeni. Ah, nyinyi ni ndume. Hawa mama tulikuwa tunaangalia nyinyi kwa video tunaulizana hii wa mama ni ya wapi? Tena usiku. Mnafanyanga usiku? Wow, wow, wow. Mimi watu ya Dikil natolea nyinyi kofia. You are great people. Ile heshima mlinitia Kenya nzima na kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na Wakipsigis, nataka niseme asante. Mimi nilisema nitakuja pale kuona mamake mzazi Johana Ng'eno. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati. Na mimi ningali niko na maswali. Ni nani aliua Johana Ng'eno na ni kwa nini? Niko na maswali, kwa nini alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye si kiongozi? Tumeona Mheshimiwa Kiaraho huyu wa Ol Kalou amefanyiwa sherehe karibu wiki mbili, moja Nairobi, ingine Ol Kalou, ingine Limuru, pole pole amezikwa na heshima ya kiongozi. Kulikuwa haraka gani ya kuzika huyu Johana Ng'eno within a week? Alikufa Saturday, ati Friday amezikwa. Hiyo maneno imeshaonekana kwa jamii ya Wakalenjin. Why? Na yeye ndiye alikuwa msemaji ya Wakipsigis na mtetezi ya Wakipsigis. Na tangu akufe hakuna mtu ya kutetea Wakipsigis. Wale wote wamechaguliwa ni watu ya Ruto. Kila mtu yuko na ndege, wanafanya biashara pamoja. Ni watu ya yesa, yesa, yesa. Hii Ang'ata watu wakiuawa hakuna mtu ya kuongea. Lakini Mungu atapatia nyinyi Johana Ng'eno mwingine. Mimi naomba huyu kijana yangu Vincent Rotich msimame na yeye. This is a great man na nitashika yeye mkono. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao atakuwa mjumbe wa Emurua Dikirr. Huyu senator wetu Cheruiyot, hii kijana ni yangu sasa. Wacha mimi nilee yeye polepole. Tutapangana vile tutakaa. Si mumenipatia hao mandume? Niko sawa mimi. Nikiwa na hawa niko sawa. So kuna ile maneno mumeomba kanisa nini, Vincent Cheruiyot mtapanga tusaidie. Kuna wale musicians, you are great people. Tutaona have your paper here, tutaangalia how to assist you ndio tukae pamoja. Mimi sitaki nipitishe hapo kwa sababu saa imeenda, nikutakia nyinyi mema. Na kusema nimeheshimika sana ya kwamba viongozi wa jamii ya Kipsigis wamenitembelea hapo Wamunyoro. I want to say thank you. Hiyo ni maneno ya maana sana na itakuwa kwa historia yangu na ya jamii yetu ya kwamba mlitoka mbali kuja kunitembelea. Na mimi naomba tutembee pamoja. Na serikali tutafute pamoja. Na nimwambie nyinyi mtakuwa ndani ya serikali na mtapata haki yenu ile inatakikana. I want you to invest kwa ile serikali ambayo tunaunda pamoja na tutembee pamoja. Na msiogope na msitishwe. Huyu jamaa nimeweka yeye kwa kona. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Na hawezi epuka. We have cornered him because ameaibisha nyinyi na sisi. Wale wote tulimpigia kura ametuaibisha. Kweli ama uongo? We are all embarrassed. Mimi nilimpigia debe, sasa hizi mimi nikitembea hapa Karatina naangalia chini. Akina mama ananiambia, si ulisema unajua hii mtu? Ulituletea huyu mtu ameleta goons. Mtu ameharibu masomo, ameharibu matibabu. Ameiba kila kitu, mashamba amechukua, ameua watoto, ameteka wengine nyara. Kwani wewe huko unaangalia saa hii unataka kutuambia nini? Hatuwezi sikiza wewe saa hii.
Sasa naambia sasa msiponisikiza mtasikiza nani? Anasema lakini ulitukosea. Mimi niko na shida hapa. Nakazwa hapa na wazee saa ingine mimi nakazwa mpaka natoa makamasi. Wewe ndio ulituambia hii mtu na Uhuru alikuwa anasema ni mtu mbaya. Wewe ukatuambia sijui nini. Sasa angalia wewe kwanza, wewe ndiye aliumiza kwanza, wacha sisi. Wewe ulimsaidia kabisa na hali na mali, akageuka wewe kama mnyama. Sasa mimi naelezea watu, munisamehe, kufanya makosa sio mbaya, ubaya ni kurudia. Wacha turekebishe, turekebishe, tusirekebishe, turekebishe pamoja. Mimi nashukuru sana. Thank you very much my good people. Tumeshukuru sana na mama. Sasa tungepata maombi ya mwisho na tuombee chakula tukule, alafu wale tutapiga picha tupige, alafu ndio muweze kurudi nyumbani. Mtasalimiana? Mtasalimiana? Mtaambia watu ya huko nyumbani wamesalimiwa na Riggy G. Na uambie hawa siwezi wacha hawa. Na mimi najiandaa na kuja. I am coming. Na itatangazwa, sitakuja kwa ghafla. Ile itatokea itokee, kwani iko nini? Yeah? Mnataka nikuje? Yeah? Mtanikaribisha? Mtanichunga? Iko mrusiki? Yeah? Bas, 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 bas. Sasa mtaomba ama niite Reverend Dorcas amwombee? Dorcas amwombee na safari. Na aombee chakula. Reverend, come and pray for these good people for journey masses and pray for food. Come.